Kuntum la ta'lamun. Tutumie fursa kuhakikisha tunajifundisha ahkamu za saumu kipindi hiki na ndani ya Ramadhani, na lolote ambalo linakutatiza kuhusiana na saumu unarejea kwa wana wa chuoni. Usifanye kimazoea, usifanye kikawaida ukachukulia jambo jepesi. Hapana, hakuna jambo ambalo linachukuliwa kiwepesi wepesi katika mambo likiwa linafungamana na dini. Kadhalika katika makosa ambayo tunayafanya ndani ya Ramadhani, tadhiyu awqati asiyam wa layalihi bima la yanfa'u, kupoteza nyakati za saumu kipindi cha mwezi wa Ramadhani, masaa ya mwezi wa Ramadhani kuyapoteza usiku na mchana wake katika mambo ambayo hayanufaishi. Kuna ibada ambazo zinatakiwa zifanywe sana ndani ya Ramadhani, lakini mtu kwa kutojua au pengine anajua lakini anaona mimi ngoja nipoteze saumu yangu kutwa mzima hii kwenye bao, mwingine kwenye drafti, mwingine kwenye hili pulu, mwingine kwa hii, mradi kwamba muda unapotea. Waislamu tunatakiwa tutahadhari na jambo hili, kama tulivyoashiria, tallahi law qila li ahli alqubur tamannau latamannau yawman min Ramadhan, lau wale waliokufa wangeambiwa watamani, wangetamani japo siku moja. Usipoteze hata sekunde ya wakati wako, usipoteze hata sekunde ya masiku ya Ramadhani. Achana na siku nzima, achana na masaa, sekunde, idhibiti sekunde yako. Kadhalika katika makosa ambayo tunayoyafanya katika mwezi wa Ramadhani, atawassu fil akli washurbi, tunasahau ndio muda sasa wa kula sana na kunywa sana. Watu wanapitiliza kiasi kwamba wanafanya israfu. Kulu washrabu, kuleni na kunyweni, lakini wala tusrifu, msifanye israfu. Watu wale wanywe ni jambo ambalo mashruu, lakini bila ya israfu. Lakini mwezi wa Ramadhani unaweza kukuta Muislamu amepanganya vyakula, amerundika vyakula, anakula nyumba mzima, watu wamefunga, lakini vyakula vinabakia, watu wametengeneza sio saizi yao, wanaenda kutia katika dustbin. Wa huwa yahtasibu annahu yatakarabu ila Allah, na huyu mtu anadhania anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yatakarabu ila Allah bil maasiya, anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwasi Allah. Unamwaga chakula, unafanya maasi, watadhunnu annaka tatakarabu ila Allah, na unadhania kwamba unajisogeza, unajikurubisha kwa Allah. Waihak, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia khutba, nimalize na maneno mazuri ya mwanachuoni Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah, anasema inna ghayata umniyati almauta fi quburihim hayatu saa yastadrikuna fiha ma fatahum min taubatin wa amali salihin wa ahli dunya yufarrituna fi hayatihim fatadhhabu amaruhum fi al-ghafla diyaan wa minhum man yaqta'uha bil maasi. Inna ghayata umniyati almauta, hakika lengo kubwa linalotamaniwa na watu waliokufa fi quburihim, katika makaburi yao, hayatu saa, ni uhai tu wa muda mchache. Hatusome kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu walipokata roho wanasemaje? Rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, Mola nirudishe nikafanye matendo mema katika niliyoacha. Inna ghayata umniyati almauta fi quburihim hayatu saa, hakika lengo kubwa ambalo linalotarajiwa ambalo wanashauku nalo wafu waliokuwa katika makaburi ni uhai wa muda mchache. Yastadirikuna ma fatahum min taubatin wa amali salihin, ili wapate kuyadiriki wayapate yale ambayo yamewakosa yamewapita katika matendo mema na tauba. Wa ahlu dunya yufarrituna fi hayatihi, na watu waliokuwa duniani wanazembea katika maisha yao, wanafanya uzembe, wanafanya taksiri katika maisha yao. Fatadhhabu amaruhum, umri wao unaondoka unamalizika. Fil ghafla dhiyan, umri unapotea katika kughafilika. Wa minhum man yaqtauha bil maasi, Na wapo ambao wanaukata katika watu wa dunia umri wao katika maasi. Wenzetu ambao wametangulia wanajua thamani ya muda, na hao wanajua hasa thamani ya Ramadhani. Sisi hatuijui. Ramadhani inakuja mbele yetu, watu watacheza, watu watapoteza muda, bali watu wataona mambo yao yanachelewa, wengine watu wanaegesha egesha maasi kwa muda. Ndugu Waislamu, Ramadhani inaingia pia, tuna azma ya tauba ya kweli, tutubie toba ya kweli. Tuna toba za kuegesha. Mtu anajua ana jambo lake analifanya, analisimamisha tu kwa muda, anaweka azma mfungo mosi huko, inshallah nitakuja kuendelea na jambo langu. Huu ni msiba. Tujitoe katika maasi, tuingie katika saumu, saumu ilete natija inayokusudiwa. Haya ndio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha kukumbushana, tuyafanyie kazi ili saumu yetu ambayo tunakaribia kufunga, Allah Subhanahu wa Ta'ala aikubali na atupe yale malipo makubwa yanayotarajiwa katika ibada hiyo tukufu ya saumu.